Na laptop mbili na baadhi ya nyaraka nyingine mbalimbali na simu 8. Baadaye walivyobanwa, na mimi nilimtafuta RPC, nilimtafuta Kamanda Hamduni mwenyewe, nikamwambia RPC kuna uvamizi unaendelea kwenye ofisi yetu na yangu kule Shoppers. Akaniambia hana taarifa, ngoja afuatilie atanirudia. RPC bahati mbaya alikuja kunirudia. Nilivyokuja kumtafuta mimi sikumpata tena, ni msaidizi wake aliniambia alikuwa amekwenda msikitini kwa ajili ya swala ya aladhuri. Kwa hiyo nikamtafuta IGP Kamanda Sirro hakupokea simu, na Kamanda Sirro wakati wa uchaguzi anafahamu Arusha huwa ni fragile, huwa nikimpigia simu kwa kweli huwa namueleza shida za hapa. Sasa wameondoka na hizo laptop zote, wameenda sasa, wamebadilika. Sasa imekuwa ni kwamba hao watu wote pamoja nao vijana wetu wa hamasa wa kwenye magari ya matangazo ni wataalam sana wa kompyuta. Hawa ndio Waebrania Wayahudi, wametoka Kenya na wengine Israeli. Ule Mudi itakuwa ndio wametoka Kenya, labda huyo Joshua Israeli, na Viola naye ni familia kabisa ya Yusufu. Wamekuja kwa ajili ya kuingilia mitambo ya benki ili kuiba fedha benki kwa ajili ya kusaidia kampeni Chadema, na vile vile kuja kuingilia mawasiliano ya tume ili kuweza kuchagua. Hao Waebrania ndio wako lock up, na walivyochukuliwa hapa walipelekwa lock up, hawakuruhusiwa mtu yoyote kumpa chakula. Mpaka sasa napoongea na ninyi hawajanywa chai. Mpaka sasa napoongea na ninyi tulituma viongozi asubuhi wa chama watoe hata chakula, walikatazwa. Mawakili wetu wamezuiwa na viongozi wetu pale. Ukienda pale eneo la polisi wameimarisha ulinzi kwa sababu wamekamata Waebrania na Wakenya hawa ambao waliokuta hapa. Kwa mujibu wao Mudi ni Mudi pamoja na Joshua pamoja na kaimu katibu, hawa ndio watakuwa walitoka Israeli kuja sasa hapa kutengeneza mkakati haramu. Sasa hii inasikitisha sana. Na lakini tunafahamu kwamba huu ni mkakati ulikuwa unapangwa na kila kiongozi wa jeshi la polisi anatakiwa utekeleze kwa namna yake katika kila eneo. Mimi ni mwenyekiti wa kanda na taarifa za kanda nzima. Tukio kama hili jana lilipaswa kufanyika Hai, lakini tukio kama hili jana lilipaswa kufanyika Iringa, na kama litafanyika leo. Tukio kama hili jana limefanyika kule kwa Heche Tarime, na kwa Heche imeenda mbali zaidi, polisi wametoboa toboa spika na singo, wamevunja, yani polisi wameingia ofisi ya uratibu, wamechukua kompyuta, wamechukua na watu, wakavunja na spika za matangazo. Sasa tuna wakati mgumu kwamba polisi sasa ndio wanaofanya uhalifu dhidi ya haki za vyama vya siasa. Yaani kwamba mahali ambako tungekimbilia, na walikuwa wanaongea maneno machafu sana jana polisi hapa. Walimkamata Kitumbwiz, wakamweka kwenye gari, walimchania na shati yake, wakawa wanaongea vitu vya ajabu sana. Wanasema nyie mnataka baba atawale miaka 5 tu na tuone kama mawakala wenu watasimamia. Kwa wamechukua data zetu zote kwenye laptop, na tunaamini kwamba walikuja kutafuta details za watu wetu, wasimamizi wa kura, waratibu na timu zetu za kampeni, na ziko wazi, na ziko wazi. Na kwa bahati nzuri tu Mungu amesaidia kwamba tuna timu ya watu karibu 6,000 ambao wanaweza wakawa mawakala kwa vituo visizozidi 800. Kwa maana yake ni kwamba hata wangechukua nini, na hilo halitupi shaka, lakini kwamba wamekuja ku collect data kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mkakati huu utaendelea. Mkakati huu utaendelea wa kudisturb mikutano yetu. Nafahamu kwamba hawa watu CCM walishawahi kung'oa bendera na kupiga watu mbele ya OCCID. Mimi niko kwenye gari Karina low profile, namwambia OCCID na kuona hapa, nikishuka mimi nitaleta shida hapa. Nenda kawachukua watu wanaofanya fujo. Haikuwahi kufanyika jambo kama hilo, polisi hawakuwahi kuchukua hatua yoyote, na OCCID alisimamia tukio. Badala yake alijibu kwamba mtaweka bendera nyingine. Kumekuwa na operation ya kung'oa bendera mji mzima wa Arusha mjini na kuvunja matawi, inafanywa na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tumeripoti gari kwa namba. Tumeripoti gari kwa namba watu na kwa video clip gari inaonekana. Mimi mwenyewe nimempelekea IGP Sirro gari na video clip, nimempelekea RPC Hamduni, nimempelekea RCO. Hakuna mtu mmoja wala gari hiyo haijakammatwa. Badala yake hiyo gari imekuwa ikifanya shughuli za kung'oa bendera mji mzima. Hata hivi karibuni shughuli hii imefanyika na nimpelekea message ya RPC. Shughuli hii imefanyika kung'oa bendera Kata ya Moshono, kata ya Lorieni, Kimandolu, chini ya usimamizi wa jeshi la polisi. Sasa huko nyuma tulikuwa tunagombana Green Guard katika masuala ya utovu wa nidhamu. Wao walikuwa wanakiuka maadili, wanakiuka utaratibu na sheria. Sasa hivi hatugombani na Green Guard. Sasa hivi wanaopaswa kusimamia sheria, wanaopaswa kufanya law enforcement ambao ni jeshi la polisi, kuangalia usalama wa watu, wao ndo wamegeuka kuwa wabakaji wa haki, wabakaji wa sheria, wabakaji wa ukweli. Sasa tunapata wakati mgumu, na naiona nchi hii ikienda kwenye wakati mgumu sana. Ninaweza nikapredict upumbavu huu usiposimama, taifa hili litaingia kwenye civil war, kwa sababu watu wanachoka kuonewa, watu wanachoka kudhalilishwa, watu wanachoka kunyanyaswa sana. Na nimtahadharishe tu IGP, kama ni maelekezo amepokea kutoka kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, ningemtahadharisha arudi nyuma, kwa sababu huu upumbavu hauna muda mrefu, tunakwenda kuuzuia. Hatuwezi kuwa tunaonewa na polisi, hatuwezi kuwa tunadhalilishwa mbele ya polisi, hatuwezi kuwa wale ambao wana enforce law ndio wale sasa wanaokuja kutufanyia mambo ya kiuni kabisa. Tumefanya kampeni kwenye wakati mgumu sana, ni kwa vile tu ya uzoefu tulionao tumeweza kukwepa majanga mengi sana. Uzoefu umetusaidia msione watu wakiumizana, uzoefu umetusaidia msione watu wakirushiana mawe. Mimi baadhi ya mkutano wangu watu walishakuja kwenye mkutano wangu wa Olmoti, mtu alishawahi kuja kunivamia kwenye mkutano. Polisi wapo, polisi wala hawakufanya kitu chochote mpaka nilipotafuta hatua ya kumpigia RPC Hamduni simu, ndio polisi wakaingilia, na walikuwa wanataka kumwacha. Sasa kumekuwa na uvamizi wa ofisi zetu. Ofisi yetu mnafahamu ilichomwa. Waliochoma ofisi nilimpelekea majina RPC. Nilimpelekea majina RPC na niliambiwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba waliochoma ofisi ya Chadema ni fulani na fulani. Nikamfuata RPC nikiwa na mwenyekiti wa wilaya wa chama, nikamwambia RPC, kwa sababu kuna majina ya suspect tulikuwa tumeipa jeshi la polisi mwanzo, lakini baadaye baada ya investigation yetu tukarealize kwamba wale watu sio tuliopeleka majina yao mwanzo sio wale ambao walikuwa wamechoma ofisi. Tukarudisha, nikamfuata mimi RPC, nikatafuta appointment, ilikuwa ni weekend, nikamwambia wale watu tulioliambia polisi ma detective wao kwamba wamechoma ofisi sio. Sasa tuna ushahidi kamili ya kwamba nani amechoma ofisi. Kuna vikao vingi vimepangwa. Nimempelekea clip mara nyingi hata RCO ya vikao vya ukatili vibaya vikipangwa. Vikao vimekuwa vikipangwa mji huu vichafu. Badala yake hao watu wanapata backup ya jeshi la polisi. Mimi naonya kama mwenyekiti wa kanda na naonya kama mtu ambaye nimechoka sana. Siwezi kuvumilia mateso. Siwezi kuvumilia mateso. Ni afadhali nikakutwa na jambo lolote kwa ajili ya haki. Na ni wito wangu kwa wanachama wa chama chetu kanda ya kaskazini, ni wito wangu kwa wanachama wa chama chetu jimbo la Arusha mjini. Huu upumbavu lazima ufike mwisho. Hatuna tena polisi wanaolinda raia, haki na mali zao. Tuna polisi ambao wanafanya kazi ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana wetu wote kwamba sasa tuko wapweke katikati ya taifa ambalo linatafuta uhuru. Huu ni wakati ambapo wa kushikamano, kujenga solidarity ya kutosha. Nimewaita madiwani wetu leo wote kuunda solidarity ya kutosha na kaskazini nzima. Hatuwezi kuwa kila saa tunapigania haki, tunapigania utawala bora, alafu badala yake tunapata mateso na shida kwa sababu ya mambo kama haya. Ni mambo mengi, sidhani kama muda wetu unatosha, kwa sababu ninafikiri hii habari nyie pia mlikuwa mna kiu nayo, lakini tutaendelea na vikao vya waandishi wa habari kila siku. Na sasa wamepewa kesi wale watu, wako polisi, hatujui nini kinaendelea, na hata ukitaka kwenda kuwaona huwezi kuona, tunaambiwa ni maelekezo kutoka juu. Mimi nimuonye Kamanda Sirro, nimuonye sana Kamanda Sirro kwamba sasa hivi amezungukwa na bunduki, sasa hivi amezungukwa na saluti, kila anapoenda anaonekana ni mtu wa maana, akitoa maelekezo yanaitwa maelekezo kutoka juu. Kama ni yeye anatoa maelekezo, afahamu kwamba rais wa Sudan alikuwa anatoa maelekezo kama haya, na wale waliokuwa wanawapa maelekezo leo ndo walimkamata wakamweka magereza. Nimekuwa bungeni kwa miaka 10, nimeona watu ambao walikuwa wakifanya kazi na Chama cha Mapinduzi leo wakipata tabu nyingi, watu waliochangia Chama cha Mapinduzi leo wakiitwa mafisadi na wako magereza. Hichi kinachofanyika kumbukumbu yake haitakaa ipotee, kwa sababu ni watu wanateswa kwa ajili ya haki. Hakuna kijana wa Chadema mmoja ambaye tumemruhusu awe mfanya fujo. Sisi tumezuia hata watu wetu wasing'oe bendera wala wasitoe picha ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na tumeonesha ungwana, kuonesha ushirika na siasa za kistaarabu. Lakini sasa kuna maelekezo ndani ya jeshi la polisi na kuna maelekezo hata siku ya uchaguzi. Wameongea jana kwenye gari hapo kwamba kuna maelekezo, na kwa bahati nzuri tutashare baadhi ya vitu na viongozi wetu, hata baadhi ya klipu Na viongozi wote wa kitaifa kwa ajili ya kuwafanyia kazi katika international levels. Kuna vingine hatutawapa leo kwa sababu kuna baadhi ya vitu hapa tumevinyonya jana wakiwa wanaongea vitu vya ajabu. RCO amekuja hapa aongea. Hii ni ofisi yetu, tunafanya uratibu, hatuuzi gongo hapa, hatuuzi bangi hapa. Lakini ukiambiwa majibu aliyokuwa anajibu RCO anavyodhalilisha watu, anaambiwa tufuate utaratibu wa kisheria utusearch. Hatuna shida kama mmeambiwa hapa kuna jambo fulani, mkitafuta wahamiaji haramu maana yake mmekuja kuuliza vitambulisho. Sasa wahamiaji haramu kila mtu akakuta ni mtu Mtanzania, hiyo imekwisha. Sasa watu walikuwa wanaratibu namna ya kuvamia benki kwa njia ya kimtandao ili kupata pesa kwa ajili ya kampeni za Chadema. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwaombe na nyie, niwaombe sana kwamba leo polisi wanafundishwa kufanya uovu, wanapewa maelekezo ya kufanya uovu. Polisi wanapaswa kuonekana kama watakatifu. Ikiwa polisi leo hawana sura ya utakatifu, wana sura ya uhalifu, hatari sio kwa Chadema. Narudia na nasema mara nyingi, hawa viongozi wote wa Chadema hawa, kwa ajili ya umri ama kwa ajili ya uzee ama kwa ajili ya mambo mengine, wanaweza siku moja mimi nisiwe mbele katika mapambano haya. Polisi, lakini polisi hata siku moja jeshi la polisi ama hawa wapo ama hawapo litaendelea kuwepo. Polisi toka imefunguliwa haitakaifungwe. Ni muhimu kuwa na jeshi la polisi lenye credibility, kwa sababu unapokuwa na jeshi la polisi la vijana kwenye gari wanampiga kitungu, wanasema kama wewe, angalia wewe mtu mzima wewe unafanya nini huko? Hatuwezi kuhakikisha baba lazima apite tena. Tutaona siku ya uchaguzi mawakala wenu hawata hapa. Hata kama polisi wanaolinda raia na mali zao, kwamba wana commitment ya holiness, yani kulinda raia na mali yake ni commitment ya utakatifu. Kama hawa ambao wanafundishwa kuwa na commitment ya utakatifu.
Mwenyekiti wa wilaya. Jana majira ya saa 11:30 kwenda saa 12 walifika polisi hapa ambao walikuwa wamevalia kiraia, wakaingia kwenye ofisi hii na walikuwa wanaongozwa na afande mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Kahira. Na walipofika walisema kwamba wana taarifa kwamba kwenye ofisi hii kuna raia wa kigeni ambao ni wataalamu ni wa IT na wanafanya mipango ya kuingilia mifumo ya benki. Kwenye ofisi hii walikuta watu watatu ambaye ni kaimu katibu wa wilaya anaitwa Viola Lazaro pamoja na vijana wetu wengine wa timu ya ushindi ambaye ni Nelson Lema na Wilbert Tarimo, ndio waliowakuta kwenye ofisi hii. Kwa kitendo walichofika hapa ndani waliwanyang'anya simu na kuwaweka chini ya ulinzi. Baadaye vijana wetu kwenye chumba kinachofuatia walitujulisha kwamba ofisini pamevamiwa na watu ambao mpaka wakati walikuwa hawajajitambulisha rasmi kwa watu wetu kujulikana kwamba wametoka kwenye ofisi ipi. Kwa hiyo tulifika hapa mapema, na wakati nafika hapa nikawa nimeingia na Rasio naye akawa amefika kwenye eneo hili. Kwa alipofika akajitambulisha kwamba wao ni polisi na maelezo yake akawa ni yale ya kwanza. Tuliwadai kwamba kwa mujibu wa sheria polisi wanapaswa kama wanakuja kufanya upekuzi ni lazima mjulishe yule anayepekuliwa kosa ambalo anatuhumiwa nalo pamoja na lengo hasa la huo upekuzi ni nini. Sasa mpaka wakati wanaanza kufanya upekuzi hawakuwa wamewajulisha wale watu wetu kwamba wanatuhumiwa na kosa gani. Na tulikuambia jambo la pili, sheria inataka polisi kuwepo na mtu ambaye sio yule anayepekuliwa wala anayepekua. Kwa polisi walitoka nje, hapo nje kuna walinzi wa kampuni hizi za ulinzi, wakamchukua mlinzi mmoja pale anaitwa Mohamed Juma, wakaja naye hapa ndani, wakasema yule ndo atakayekuwa mtu huru ambaye atashuhudia ule upekuzi. Walipekua hapa ndani kwa muda mrefu, kwa masaa mengi, karibia masaa 3, tangu saa 12 mpaka walimaliza around saa 3:30 usiku. Wamechukua kompyuta zetu, kompyuta mpakato laptop 2, walichukua desktop moja, wamechukua simu 8. Miongoni mwa zile simu 8 ni za hao ambao polisi wameondoka nao, ambaye ni Viola Lazaro, ni kaimu katibu wa wilaya, Nelson Lema, Wilbert Tarimo, Joshua Lukumai na Mohamed Omari. Hao ndio jumla ya watu watano ambao walikamatwa na polisi jana wakaondoka nao, na walisema wale ndio watuhumiwa wa kwanza. Sasa ukumbuke kwenye ile nani ya kwanza walisema Kuna raia wa Kenya hapa ndani, na mimi niliwahoji raia wa Kenya kama amekuja kupekua raia wa Kenya, na watu wote ambao mmewakuta hapa ndani hakukuwepo na raia wa Kenya. Kwa maana yake ni kwamba kwa utaratibu wa kisheria ule upekuzi ungekuwa umeisha, kwa sababu lile ambalo lilikuwa ni kusudi lao halipo. Sasa baada ya ubishano wa muda mrefu ndipo aliandika jambo la pili, wakasema kwamba wale watu ambao wamekamatwa wanatuhumiwa kuingilia, ni wataalamu wa mifumo. Sasa wakabadilisha tena statement sasa kwamba wale walioondoka nao wale watu watano ni wataalamu wa mifumo, ni MIT ambao ndio wanaotuhumiwa kuingilia ama kujaribu kuingilia mifumo ya kibenki kwa nia ya kujipatia fedha kwa ajili ya kampeni za chama. Hii ndio kauli ambao walisema, na polisi ambao walifika hapa walikuwa ni zaidi ya polisi 30 ambao niliwahesabu kwa haraka haraka wenye silaha walikuwa zaidi ya polisi 20 wenye silaha za moto. Kwa ofisi yetu hii hapa nje pamoja na hiki chumba kinachofuatia na eneo hili lote la mbele hapa lilikuwa limeshikiliwa na polisi. Kwa Kiswahili kirahisi naweza kusema tulikuwa tuko chini ya ama tumechukuliwa mateka kwa muda huo wote, na wenyewe wakawa wanajifanyia huo upekuzi ambao nimeueleza ulikuwa unakiuka misingi. Tuliita mwanasheria wetu hapa ili aje ashuhudie, polisi waligoma kumruhusu aingie ndani. Na viongozi wengine wa chama akiwemo katibu wa mkoa, mwenezi, wote walizuiliwa nje, na baadaye polisi waliwatoa kabisa kwenye ile eneo wakawapeleka kule parking, na mwisho kabisa wakaondoa hata ndani ya hii compound ya TFA, wakaamrisha kwamba ni lazima watoke nje kabisa waende kule barabarani na wasambaratike. Kwa humu ndani nilibaki mwenyewe na mkurugenzi wetu na kaimu anaye msaidizi wa mkurugenzi msaidizi wa uchaguzi, ndio watu ambao tulibaki humu ndani mpaka wakati walipomaliza ule upekuzi wao. Mwisho wa sasa, kwa sababu upekuzi mwanzoni ulikiuka misingi ya kisheria na hatukuafiki, kwa sababu ulikiuka misingi ya kisheria na sio utaratibu ambao unapaswa kufuatwa. Utaratibu wa kisheria ni lazima kuwepo na search warrant ambao pia polisi hawakuwa nayo. Tuliwadai search warrant wakagoma na hawakuwa na hiyo search warrant. Na nimeeleza kwamba jambo la pili ni kwamba kwenye sheria inaeleza kwamba search ile upekuzi ni lazima ufanyike wakati jua likiwepo. Sasa muda ambao alianza upekuzi ni jioni, ni kwa sababu ilikuwa imeshafika saa 12 na jua lilikuwa limeshazama. Na niliwaeleza sheria inasemaje. RCO aligoma akasema wao kama maafisa wa polisi wana uwezo wa kuingia mahali popote kwa muda wowote bila kujali hivyo vitu vyote ninavyovisema vya kisheria. Sasa mwisho tulisema vile vitu vyote alivyovichukua, kwa kuwa polisi walivamia kwenye ofisi yetu. Na vile vitu alivyovichukua hatukukubaliana na ule utaratibu ulio.